السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه من والاه، أما بعد. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, anapokea hadithi Muadh bin Jabal anatusimulia hadithi ambayo ameitaja al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami', kadhalika amesahihisha al-Allama Shu'aib al-Arnaut rahimahumullah. Anasema alayhi salatu wassalam, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya walmutabadhilina fiyya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii al-Qudusi, imewajibika mapenzi yangu mimi, yani haqqat mahabbati, kwa wale ambao wanapendana kwa ajili yangu na wale ambao wanakaa katika jilsa kwa ajili ya kukumbushana yale ya kheri, wakiamrishana mema na kukatazana mabaya kwa ajili yangu. Kadhalika imewajibika vile vile mapenzi yangu kwa wale ambao wanatembeleana katika kati yao, baina yao, hawa wakawatembelea hawa na hawa wakawatembelea hawa. Na kadhalika vile vile imewajibika mapenzi kwa wale ambao wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, kwa hadithi hii tumepata ugeni huu wa ziara ya ndugu yetu, shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Abu Ayman Ash-Shirazi hafidhahu Allah ta'ala. Katika jilsa hii amekuja kutunasih ndugu zake, na sisi tupo tayari katika hilo. Tutakikana tufunue nyoyo zetu, tuwe tayari kupokea faida ambazo ameziandaa kwa ajili yetu, na tuwe tulivu katika hilo. Tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe katika hilo. Baada ya hayo, ningependa nimkaribishe shekhe wetu achukue nafasi hii, tumwambie hadha almajal majaluka ya sheikh, tafadhal, jazakallahu khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه، وبعد. Hakika miongoni mwa miza na alama ambayo huipambanua hali dhidi ya hali nyingine kwa msikiti wetu huu Masjid Al-Faruq Al-Akbar, lau kama wangeniteka baadhi ya masalafi wakanifunga kitambaa cha uso kikali kizito kisichoonesha, wakanitia kwenye gari yao nyeusi yenye tinted kali, Wakanizungusha kwenye ile roundabout ya Michenzani mara 50. Masalafi hawa wakanileta katika msikiti baada ya iqama, wakamwambia ingia na kitambaa chako cha uso, alafu nikasali salatul maghrib kama hii. Alafu wakaniuliza kwenye sikio langu, msikiti gani huu? Nitawaambia huu ni Masjidul Faruq, kwa sababu ya raha na uzuri wa kisimamo cha sala na khushu'i na unyenyekevu katika msikiti huu. Sijawahi kuona msikiti mithili ya huu katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa hiyo katika miza ya msikiti wetu huu ni khushu'i na unyenyekevu na maimamu kutokuwa na papara, kiasi kwamba kipindi nasali inanijia khayali kwamba lau kama kuna mtu ameoa alafu eti akawa amepanga jirani na msikiti huu, amemuingiza bibi harusi chumbani kwa madai kwamba ngoja nitoke mara moja nikapate rakaa alafu nirudi, huenda sala yake ingelikuwa na mushkil, kwa sababu anasali mtu ambaye ni mustaajil, anapupa na ana yake haraka, atatokwa na khushu'i mithili ya khushu'i ambavyo inamtoka yule mtu ambaye ana njaa kali na ametengewa chakula alafu anasikia iqama, mithili ya kuondokwa khushu' mtu yule ambaye anasali wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, anasumbuliwa na vichafu viwili, haja kubwa na haja ndogo, huyu ataondokwa na khushu'i. Kwa hiyo kadhalik ambaye atakuwa ni bwana harusi akaja na mke wake mtaa jirani na msikiti huu, akaona amwache mara moja aje asali, atakuwa kalmumbath la ardan qata' wala dhahran abqa, atakuwa ni sawa na yule aliyezungumzwa na hii hadithi ambayo ina maqali, inna hadha ad-din matin fa'awghilu fihi birifq fa inna al-munbatha la ardan qata'a wala dhahran abqa, hakika mwenye haraka la ardan qata', hakito katika kipande cha ardhi kwake ili atembee na afike haraka. Anataka kwenda kwa haraka Dar es Salaam, kwa hiyo akaomba kikatike kipande cha bahari ili ardhi ya Zanzibar iungane na ardhi ya Dar es Salaam, asiwe na masafa marefu. Wanasema la ardhan qata, hakito katika kipande cha ardhi kwake ili atembee mapema, wala dhahran abqa, na kwa kuwa ana haraka amepanda mnyama, hatombakisha mnyama wake kwa sababu atakuwa anampiga sana ili akimbie sana. Kwa hiyo mnyama atakufa, hatofika, na wala hakitokatika kipande cha ardhi ili afike mapema. Huyu ni mumbath mustaajil. Nimependa nitangulize maneno haya katika fursa hii kuonesha fadhila ya msikiti wetu huu. Na ndio msikiti wa kwanza mimi kufika Zanzibar kuzungumza miaka hiyo. Na alhamdulillah msikiti una nuru ya tulab alilm. Allah aubariki msikiti na awabariki wasimamizi wake na awabariki wale wote ambao hutoa vyao kwa ajili ya kuimarisha na kuuboresha msikiti wetu huu. Mada ambayo nilitangaza kwenye khutba baada ya kuona khutba muda haukuwa rafiki kwangu na nilikuwa na mengi ya kuzungumza katika khutba ile, basi nikaona nimalizie insha Allah taala katika fursa hii ya muhadhara huu ma baina al-maghrib wal-isha katika msikiti huu Al-Faruq Ash-Shamikh. Mada yetu kwenye khutba ya Ijumaa ilikuwa ni mahaba ya masahaba, mapenzi ya masahaba kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Hili kila mja na muungwana analijua na analifahamu jinsi gani masahaba walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jana tuliona katika ile khutba kwamba walikuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kubakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuliwaona wale maansari saba ambao walimhami Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakahatarisha maisha yao, wakauawa wahid tilwal akhar, mmoja baada ya mwingine, mpaka wakamalizika saba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo, man yarudduhum anna walahu aljanna, tayari alishawabashiria pepo. Kadhalika ujasiri aliofanya Mus'ab bin Umair radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kuona mkuki umerushwa umeelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajitoa yeye mbele radhiyallahu ta'ala anhu, mkuki ukamwingia tumboni ukamtoka mgongoni, akawa Mtume anampokea huku anakata roho Mus'ab bin Umair, na kanzu ya Rasuli ikawa imeroa damu. Haya yote ni mapenzi na mahaba ya hali ya juu kwa unayempenda, kiasi kwamba unautoa uhai wako kwa ajili yeye abaki hai. Sasa leo insha Allah taala tutaangalia baadhi al-ahadith kadhalik ambazo hujulisha juu ya mapenzi ya masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anatusimulia jinsi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoingia katika ule mji wa Madina, ilikuwaje hali ya Madina, na alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje hali ya mji wa Madina, na vipi zilikuwa hali zao. Hadithi yake ameitaja al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba anasema Anas ibn Malik, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-madinata adaa minha kullu shay, falamma kana al-yawm alladhi mata fihi adlama minha kullu shay, وما نفضنا عن النبي صلى الله عليه وسلم الأيدي حتى أنكرنا قلوبنا. Haya ni maneno yanatoka kwenye kinywa cha mpenzi akimzungumzia mpenzi wake. Anasema Anas, ilipofika ile siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika siku hiyo aliuingia mji wa Madina, adaa minha kullu shay, kila kitu katika mji wa Madina kilitoa mwangaza wa nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na baraka iliyoingia katika mji wa Madina. Na ilipofika ile siku ambayo mata fihi, Mtume alifia ndani yake siku hiyo, adlama minha kullu shay, kila kitu kilipatwa na giza. Haya kama tulivyosema ni maneno ya mpenzi akimzungumzia mpenzi wake. Anasema, na pale tulipokumuta mikono yetu kuifuta michanga, pale tulipoikumuta mikono yetu kuifuta michanga, michanga iliyotokamana na kumfukia Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuingiza mchanga kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuyafanya hayo. Yani baada ya kutokea hayo tulizipinga roho zetu Kwa maana tukaona mioyo yetu imeshageuka kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine, kutoka kwenye hali ambayo tuko naye Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapokhtalifiana twamkimbilia, sasa hayupo. Sababu masahaba walikuwa idha dlahammat alaihim alkhutub dhahabu ilayhi, wanapobanwa na mambo humkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Likitokea lolote, mpaka likitokea la mzazi na mwanawe, basi mzazi anamkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia alipokuwa anatoka mama yetu Sauda bintu Zam'a radhiyallahu anha, kutoka ndani ya nyumba yake kwenda kukidhi haja nje ya nyumba, akaonwa na Umar radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ya Sauda, undhuri kaifa takhrujina fawallahi ma takhfaina alaina. Sauda, angalia huu utokaji wako huu, wallahi wewe hujifichi kwetu, wewe ni Sauda. Kamkirahisha, akamkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallam kumshtakia maneno ya Umar. Kipindi Rasuli alayhi salatu wassalam yuko kwa Aisha, tena amemlalia mapajani mkewe Aisha, na mkononi mwake ana mfupa wa mguu wa mbuzi wa mbele anatafuna. Rah ar yataarraq. Akamwambia ya Rasulullah, araaita ila Umar, ewe mtume wa Allah, umemwona Umar? Yani anavyotuambia Umar, Umar amenambia kadha wa kadha wa kadha. Fa akhadhahu ma ya'khudhuhu min alwahy, ikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali inayomjia pale anapoteremshiwa wahi. Kisha akazindukana akasema kumwambia Sauda, inna Allaha qad adhina lakunna fi qada'i hawaijikunna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewapa idhini juu ya kukidhi haja zenu. Yani usimjali Umar, kampata wa kumshtakia. Kadhalika mzee Amr bin al-As alipomwozesha kijana wake binti mwenye nasabu nzuri ya Kiquraish, akachelea juu ya hali ya Abdullah na ibada, hali ya Abdullah na kusoma Qur'an, hali ya Abdullah na kufunga mchana, kwamba huenda hakufanya lolote kwa bibi harusi. Akamtembelea mkwewe, hali yako mama, vipi hali ya Abdullah na wewe? Akamwambia Abdullah ni mja mzuri aliyoje kwa Mola wake, hajui shuka yetu wala kitanda chetu. Akakasirika mzee Amr, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimshtakia Abdullah. Kwa maana uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manfaa kwa masahaba katika kila jambo, liwe jambo hilo la taallaq na mambo ya kiakhira, liwe jambo hilo la taallaq na mambo ya kilimwengu. Kwani hamjui nyinyi lile tukio la Az-Zubair ibn al-Awwam na yule Ansar, mzozo wao juu ya mifereji ya maji na kunyesheleza mashamba yao.
Shamba la Zubairi liko kwenye mwinuko na shamba la Ansari liko chini. Maji yakitiririka kwenye mfereji ule, wa mwanzo ambaye atanyesheleza shamba lake ni ambaye yuko juu. Na ndivyo ilivyokuwa. Maansari akaonelea kwa nini aanze yeye huyu Zubair, wakazozana. Jambo la kidunia, lakini Allah aliliteremshia aya kwenye Qur'an. Walipokwenda kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akasikiliza, akamwambia Zubair, nyosheleza kwa maji shamba lako, kisha ukimaliza Zubair, arsili alma ila jarik, yaruhusu maji yamwendee jirani yako. Hukm adl kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Muansari mwanadamu si maasum. Akamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, hakamta lahu in kana labnu ammatik, yani umemshindisha Zubair awe ameshinda kwenye kesi hii kwa kuwa Zubairi ni mtoto wa shangazi yako Safia. Akaghadhibika Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia nyosheleza shamba lako ewe Zubair, thumma ihbisil ma, kisha maji uyazuie. Anamuadabisha. Kwa nini? Kwa sababu yasta'jilu shay wa yasta'jilu al-amra qabla awani fayuqabu bihirmani. Allah akateremsha aya, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayt wa yusallimu taslima. Na apa kwa dhati ya Mola wako ewe Muhammad. Allah ameapa katika aya hii, aqsama bidhatihi al-aliyya, ameapa kwa dhati yake iliyo juu. Na ni nadra, mara chache Allah kwenye Qur'an anaapa kwa dhati yake, mara chache. Mara alizoapa kwa dhati yake haivuki idadi ya vidole vya mkono. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Lakini hapa akaapa subhanahu bidhatihi al-aliyya, na apa kwa Mola wako ewe Muhammad, la yu'minun, hawawezi wakawa ni waumini wakamilifu wa imani. Hivi ndivyo wanavyotafsiri Ahlus Sunna, hawawezi wakawa ni waumini wakamilifu wa imani mpaka wakufanye wewe Muhammadi kuwa ni hakimu katika mizozo inayotokamana na wao. Thumma, kisha wewe unapohukumu mizozo yao, unapoondoa utata wao, la yajidu fi anfusihim haraja, lazima yapatikane haya, isipatikane kwenye nafsi zao na mioyo yao haraja, ay dhiqa, isipatikane dhiki, kwamba kuna uzito fulani uko nao, umekubali kwa shingo upande. Huyu sio hakimu Joji, huyu ni hakim Rasulillah ambaye watakiwa usarende. Kwa hiyo ondoa dhiki katika nafsi yako, isipatikane kwenye nafsi zao haraja, kwa maana dhiq mimma qadait, kutokamana na hukumu uliyoitoa.
Wayusallimu taslima, na si hilo tu, wasalimu amri, hali ya kusalimu amri, yani kana kwamba huna kitu, kana kwamba hakukuwa na kitu, kana kwamba hakutokea kitu. Wa ila hawaondoki wawili kwenda kwa hakimu, ila kila mmoja anadhani kwamba haki ni yake, twende twende, alafu yachukuliwa haki kutoka kwake, anapewa mwingine kibinadamu, kujenga dhiki katika moyo. Allah anasema hawawezi wakawa ni waumini hawa wakamilifu wa iman mpaka wasiwe na hiyo hali. Wamekwenda kwa Rasul kwa mzozo uliotokamana na jambo la kilimwengu. Kwa hiyo uwepo wa Rasul alayhi salatu wassalam kwa hawa masahaba neema, manfaa. Sasa huyu amekufa, ndio maana yakamtoka huyu sahaba haya maneno alipokuja mtume kwetu sallallahu alayhi wasallam, adaa minha kullu shay falamma dafanna, tulipomzika, adlama minha kullu shay, na pale tulipokunguta mikono yetu michanga, basi tulizipinga roho zetu, kwa maana si roho zile ambazo zilikuwa zikitangamana kimaisha na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kiasi kwamba tunapozozana yupo wa kutuondolea mizozo, kiasi kwamba yakitokea matatizo basi yupo tunayejidai naye. Kafa alayhi salatu wassalam, kafa yule ambaye wanapokwenda mahasimu wawili anamwambia wewe umepatia, wewe umekosea. Kwa kilichobaki ni jitihada zao, na kwenye jitihada kuna kupatia na kuna kukosea. Maneno haya yanamtoka aliyekuwa na mapenzi ya dhati na yule ambaye amemwacha. Ndio maana wakasema ahlul ilm, masahaba walikuwa wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam hubban jamma, pendo kuu. Wakana ashadda yawm alaihim yawma mauti, na siku iliyokuwa ngumu kwao masahaba ni ile siku ya kufariki kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo hali ya kila muhib kwa mahabubu wake. Hii ni hali ya kila muhib kwa mahabubu wake, yani mpenzi kwa ampendaye. Kuwa karibu naye lamfurahisha, kuwa mbali naye lamkera na lamuudhi. Hiyo ni alama ya mahaba. Na ndio maana yakawatoka baadhi sahaba maneno ya masikitiko wakimfanyia rithaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama alivyofanya Hassan ibn Thabit al-Ansari al-Khazraj radhiyallahu ta'ala anhu, bali fanyia rithaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake mashuhuri, ma balu ainika la tanamu kaannama ukhilat maaqiha bikuhli al-armadi, kana kwamba anamwambia mtu, kulikoni, mbona macho yako hayalali? Mbona macho yako hayalali? Yaani unaingia usiku alafu macho bado yako wazi, una nini wewe? Kana kwamba macho yako yamepakwa wanja wa dawa ulio mkali unaobubujisha machozi kiasi kwamba jicho haliwezi kufumba. Hassan ibn Thabit al-Ansari akiwa anafanya rithaa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaz'an ala al-mahdi asbaha thawiya, yamefanyika hayo kwenye macho yako ni kwa sababu ya mshtuko, jazaa ya nafsi iliyokupata Kwa sababu ya Al-Mahdi asbaha thawiya, kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye ameshafariki, yuko kwenye mahala pake pa kupumzika, muqim. Ya khaira man wati'a al-hasa la tab'udi, ewe mbora wa wale waliokanyaga kwa nyayo zao mchanga huu wa ardhi hii. Yani kama kuna waliobora waliokanyaga kwa nyayo zao ardhi hii, hakuna atakayemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya khaira man wati'a alhasa la tab'udi, usiwe mbali na sisi. Ameshazikwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya maneno Hassan ibn Thabit, wajhi yaqika turba la fi laitani ghuyibtu qablaka fi baqi'i al-gharqadi, uso wangu mimi utakukinga wewe na mchanga. Yani niko tayari mimi niwe humo ndani ulipo, nikuzuilie kwa uso wangu mchanga usikufike. Laiti mimi ghuyibtu qablaka fi baqi'i al-gharqadi, natamani lau ningezikwa mimi kabla yako kwenye makaburi ya Baqi'. Yani kuliko wewe kunitangulia napatwa na masaibu haya, bora ningeanza mimi kufa ya Rasulullah. Ndio maana maneno yake kale mahaba haya, ghuyibtu qablaka fi baqi'i al-gharqadi bi abi wa ummi man shahidtu wafatahu fi yawm al-ithnain an-nabiy al-muhtadi. Anasema nimtoe fidia au awe fidaa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ewe Mtume, yule ambaye nimeshuhudia kifo chake siku ya Jumatatu ni Mtume al-Muhtadi, mwenye uongofu. Fadhaliltu ba'da wafatihi mutaballidan mutaladdidan ya laitani lam uladi, nikabaki kuwa baada wafatihi, baada ya kufa kwake, mutaladdida ay mutahayyira, nimetahayari, nikageuka kuwa baada ya kufa kwake nimetahayari, sijui la kufanya, mutaballida, nimechanganyikiwa. Ya laitani lam uladi, e laiti mimi nisingelikuwa nimezaliwa na mama yangu. Ile mahaba, yani bora singelizaliwa kuliko kutangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa. Auqimu ba'daka bil madinati bainahum ya laitani subbi'tu summa al-aswadi. Auqimu ba'daka bil madinati bainahum, mtaweza mimi baada ya kuondoka kwako niendelee kuishi na hawa watu hapa Madina, mtaweza mimi? Ya laitani subihtu summa al-aswadi, natamani lao ningelipewa asubuhi na mapema sumu ya nyoka mweusi kafili ya mbali. Maneno ya muhib kwa mahabubu wake yanaonesha jinsi walivyokuwa na mahaba masahaba na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio haya maneno yaliyomtoka nani? Anas ibn Malik. Na huyu huyu Hassan ana maneno akimsifu mtume sallallahu alayhi wasallam mashuhuri, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, mzuri kuliko wewe hayajawahi kuona macho yangu. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini katu, hayajawahipo macho yangu kumuona mzuri akakushinda wewe. Wa ajmalu minka, na mzuri kukushinda wewe, lam talidi nisau, bado wanawake hawajamzaa, bado wanawake hawajamzaa.
Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, umeumbwa ukiwa umetakaswa na aibu zote, huna aibu, si aibu za alkhalqiyya au aibu za alkhuluqiyya, huna. Mubarra, umetakaswa, umeumbwa umetakaswa na aibu zote. Beti ya mwisho wameitia illa baadhi ya ahli ilm, kaannama qad khuliqta kama tasha, kana kwamba umeumbwa kama ulivyotaka. Na wale walioikubali wameifanyia taawili kwamba ameumbwa kama alivyotaka, kwa maana lau angeliulizwa aumbwe vipi, basi asingelikuwa na zaidi ya ukamilifu huu aliopewa na Allah. Wale walioikubali wameifanyia taawili hii, na alikuwa ni mzuri alayhi salatu wassalam. Wa tabia hadith wala haraj, kwa umbile kadhalika hadith wala haraj. Na ndio maana Anas huyu huyu radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akizungumza maneno juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba haujawahi mkono wake, ma masastu hariran qattu wala dibaja alyana min kaffi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Uzuri wa umbile lake, sijawahi kugusa kushika hariri wala dibaj, hariri ngumu, dibaj alyan ambayo ni nyororo zaidi, laini kuliko kiganja cha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Anas ibn Malik. Wala shamamtu rihan qattu, na wala sijawahi kunusa harufu yoyote, wala araqan, wala jasho, atyaba min rihi araqi rasulillah, zuri lenye kunukia vizuri kuliko harufu ya jasho la mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala kwenye moja ya rasaili zake akisherehesha hii hadithi anasema, na harufu hii ya jasho la mtume sallallahu alaihi wasallama ni jasho la kiasili la umbile lake, sio kwamba akajitia manukato au ana mafuta, la, akitokwa na jasho hunukia alayhi salatu wasallam. Hii katika upande wa umbile lake. Katika upande wa tabia, walaqad khadamtu rasulallah, na kwa hakika nilimfanyia kazi, nilimfanyia huduma, nilimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, ndani ya miaka 10. Fa wallahi, naapa kwa Allah, ma qala li uffin qattu, hajawahi kuniambia uff. Neno lina maana pana, katika maana zake kumgunia. Anas au ebo, hajawahi kumwambia. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta kadha, na wala hajawahi kuniambia kwa jambo ambalo nimelifanya, kwa nini umelifanya hivi? Na wala hajawahi kuniambia kwa jambo ambalo sijalifanya, ala fa'alta kadha, kwa nini usingelifanya hivi hili jambo. Miaka 10. Uzuri wa tabia kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wasallam. Haya yanatuonesha mahaba na mapenzi ya masahaba kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana ile siku ya kufa kwake hawakuweza kutahammali, masikio yao hayakuweza kutahammal na kuwa na subra juu ya yale walioyasikia yakihusu kifo cha Rasuli alayhi salatu wasallam. Yaliwapagawisha maneno waliokuwa wakiyasikia yanayohusu kifo cha Rasul, mpaka baadhi yao wakasema maneno ambayo hawakuwaza kwamba watakuja kuyasema.
Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisikika Umar ibn al-Khattab akiwaambia watu, hajakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma mata Rasulullah, hakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufa. Wala yab'athannahu Allah, na Allah atakuja kumfufua tena, atakuja. Fala yaqta'anna aydi rijalin wa arjulahum, atakuja tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza amesema hajakufa, mara asikike aseme na Allah atamleta tena, atakuja kukata mikono ya watu na miguu yao. Watu gani? Wale wanaosema kwamba mtume kafa, alqailina bimauti, wanaosema kwamba mtume kafa, atakuja kuwakata mikono na miguu yao. Nani huyo? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ndani ya msikiti wa Mtume, na anatembea huku na kule mpaka alipokuja Abu Bakri akamwambia Umar, kaa kitako. Akakataa Umar kukaa. Abu Bakri akaingia ndani kwenye chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfunua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam thawbu hibara, ile shuka iliyofunikwa yenye mistari mistari. Kisha akamwambia, bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyita, niko tayari nimfanye baba yangu na mama yangu awe ni fidaa kwa ajili yako, ewe mtume wa Allah. Wewe ni mzuri hayyan wa mayita, mzuri ukiwa hai, mzuri ukiwa umekufa. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la yajma'u Allahu fika almautatayn, Allah subhanahu wa ta'ala hatokukusanyia mauti mara mbili wewe. Ana maana gani? Ana maana anamjibu Umar, anamjibu Umar aliyesema na kwamba atarudi Mtume sallallahu alayhi wasallama aje awakate mikono na miguu wale waliosema juu ya kifo chake. Allah hawezi kujumuishia wewe vifo mara mbili, ukafa hapa alafu karudi uje ufe tena, hilo halipatikani kwako. Akiwa anamjibu Umar, kwa sababu lau kama ingelikuwa imesihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa tena au atarudi tena, bila shaka litalazimu hilo kupatikana mauti mara mbili, kama ambavyo lilishawahi kutokea kwa watu wengine, na Allah ametusimulia kwenye Qur'an. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Walikufa mara mbili. Zimeshakujilia Muhammad habari na kisa cha wale watu ambao wametoka kwenye mji wao wakichelea kifo, ya imma kwa kuuawa au kwa kuyakimbia maradhi, kama alivyosema baadhi ya mufassirin. Anakimbia nini? Anakimbia taun, anakimbia kipindupindu kwenye mji wake. Ana khalif sharia kwamba haruhusiwi huyu kutoka wala kuingia mwingine kwenye mji huu. Hawa wanatoka wanakimbia mauti. Faqala lahum Allah mutu, pale walipokhalifu sharia Allah akawapa lile wanalolichelea, akawaambia kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha Allah akawafufua akawahuisha tena. Katika sura al-Baqara Akasema tena kwenye sura hii, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarik ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Kapita kwenye kijiji, majumba yake yamekuwa ni magofu, kuta zimeanguka, watu hawapo. Akasema neno la kupinga suala la al-ba'th, anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Anna, liko wapi hilo kwamba Allah atauhuisha mji huu baada ya kufa kwake? Baid au istabad, hayhat, pale pale. Fa amatahu Allah, Allah akamfisha mi'ata am, miaka 100, pale pale kafa, akakaa pale miaka 100. Thumma ba'atha, kisha Allah akamfufua, akamuuliza kam labith, umekaa hapa kwa kitambo gani? Akasema labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa kutwa au sehemu katika kutwa, mchana mmoja au sehemu yake. Qala bal labithta mi'ata am, hapa wewe ulikaa miaka 100. Anzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasana. Kwa hiyo yalitokea haya kwamba watu walikufa wakafufuliwa wakafa tena mauti ya pili. Kisha Abu Bakari akatoka akamwambia Umar akiwa ndani ya msikiti, anaendelea kusema kwamba mtume hajakufa na atarudi awakate watu mikono na miguu yao wale wanaosema kwamba mtume kafa. Kwa nini kasema maneno hayo Umar? Hataki kusikia hiyo habari. Mtume kafa, hataki kusikia hiyo habari. Yani niambie maneno mengine, usiniambie maneno ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya hali ya juu. Niambie mengine, usiniambie hayo, sitaki kuyasikia haya. Nalikumbusha hili kisa cha bwana mmoja akiitwa Abu Bakri, amenihadithia. Kuna mzee zamani ulikuwa ukinunua wali na maharage kwa shilingi 500 kule kwetu, na ule mzee kwenye mfuko wake alikuwa na shilingi 500 hiyo hiyo, hana hela nyingine. Akamtuma kijana akamchukulia wali na maharage. Bahati mbaya yule kijana akajikwaa, sahani ya wali na maharage ikamwagika kwenye mchanga. Akamfuata yule mzee akamwambia, babu, wali na maharage umemwagika. Akamwambia, wasemaje? Wali na maharage umemwagika. Akamwambia, wali na maharage umemwagika? Wali na maharage haumwagiki. Wamwagikaje wali na maharage? Wali na maharage haumwagiki. Wali umemwagika. Anasema wali na maharage haumwagiki. Sasa yeye sio kwamba hajui kama umemwagika, yani hataki kusikia hii lugha sababu hana hela nyingine. Tumwambiaje wali na maharage umemwagika? Yani yawaje namna hiyo, yawaje kirahisi rahisi namna hii? Kwa hiyo Umar radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anakusudia hili, yani asinambie mtu kwamba mata Rasulullah, mtume amekufa. Alipotoka Abu Bakar akamwita Umar, ayuha alhalif, na alikuwa akiapa Umar, wallahi, ewe muapaji, ewe muapaji unayeapa kwamba mtume hajafa, ewe muapaji, ala rislik, ala rislik, taratibu taratibu. Akaja Abu Bakri akazungumza, falamma takallama Abu Bakri jalasa Umar. Alipoanza kuzungumza Abu Bakr Siddiq, ndipo Umar akakaa chini kitako. Fahamida Allah Abu Bakri, Abu Bakri akamhimidi Allah, wa athna alayhi, na akamsifu Allah kwa yaliyo mazuri. Kisha akasema radiyallahu ta'ala anhu, ala Man kana ya'budu Muhammada sallallahu alayhi wasallam fa inna Muhammadan qad mat. Ala, tanabahikeni, zindukeni kwamba yeyote yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna Muhammadan qad mat, hakika Muhammad kwa hakika ameshakufa. Qad mat. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah, alikuwa akimwabudu Allah zama za uhai wa Muhammad, fa inna Allah hayyun la yamut, hakika Allah yuko hai hafi. Kisha akatoa dalili kwenye Qur'an, anasema Allah, innaka mayitun wa innahum mayitun. Aya hizi zilikuwa ngeni kwenye masikio ya masahaba, kana kwamba si zile aya ambazo Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa akizisoma kwenye swala, kana kwamba si zile aya ambazo waliziandika kwenye ngozi. Innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Muhammadi ni mfu mtarajiwa na wao kadhalik. Wama Muhammadun illa rasul, ya aya Az-Zumar na hii aya Al-Imran. Wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammadi isipokuwa ni mtume mithili ya mitume wenzake. Qad khalat min qablihi ar-rusul, walishatangulia huko nyuma ndugu zake mitume waliompita, ambao na wao walikufa au waliuawa. Imma alikufa mtume au aliuawa. Ndio maana man qad khalat min qablihi ar-rusul, walishatangulia kabla yake mitume, wako waliouawa na wako waliokufa. Afa imata, basi ikitokea Muhammad huyu kafa kama walivyokufa wale, au kutila au ameuawa kama walivyouawa wale kina Zakaria na kina Yahya, inqalabtum ala aqabikum, hilo litakuwa ni sababu ya nyinyi kurejea nyuma kwa visigino vyenu, mkaritadi mkaacha dini. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yeyote atakayerudi nyuma kwa visigino vyake viwili akaacha dini, falan yadurra Allah shay'a, aelewe ya kwamba hatomdhuru Allah kwa chochote. Kwa nini? Kwa sababu Allah al-Qawi al-Aziz. Wasayajzi Allahu shakirin. Baada ya kuzisoma hizi aya, masahaba pale pale wakawa wana dukuduku la kilio, uliaji wa mtu kwamba analia, anajibana kwenye koo lake, hatoi sauti, lakini machozi yanamdugujika. Hali hii ikawapata masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kilichompelekea Umar kuyasema haya ni mapenzi yake kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichowapelekea masahaba kulia, msikiti ukawa umelia, ni mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumalizie na hadithi ya ziko mbili, tuangalie moja katika hizo. Katika namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahaba kuwa tayari kulifanya lolote alitakalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikibidi kuitoa roho ya mjomba wake. Walifikia hivyo masahaba, mapenzi yao ya dhati kumpenda Rasuli sallallahu alaihi wasallam, au kuitoa roho ya aliyenyonya naye ziwa moja, walikuwa tayari kulifanya hilo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuisome hadithi hii ambayo amepokea alimamu Muslim kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisikika akisema kuambia masahaba, man li Ka'b ibn al-Ashraf, nani atakayejitokeza kwa ajili ya kumuua Ka'b mtoto wa Ashraf?
Fa innahu adha Allah wa rasulahu, kwa sababu yeye Ka'b amemuudhi Allah na mtume wake. Ka'b ibn al-Ashraf ubabani kwake katika kabila la Tai, umamani kwake ni Mayahudi wa Bani Nadhir. Akatoka ubabani kwake akaenda kuungana na wajomba zake Madina wa Bani Nadhir, Mayahudi. Akachagua Uyahudi, akaacha mila ya wazee wake Waarabu. Ka'b huyo alikuwa ni mwana mashairi, alikuwa akitunga mashairi kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatusi wanawake wa kisahaba, akiwatungia mashairi akiwatusi na kuwakejeli. Bali alikuwa akitunga mashairi yuallibu almushrikina ala rasul, akiwachochea washirikina dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maudhi yake pale alipomkifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nani atakayekuwa tayari kwa ajili ya Ka'b ibn al-Ashraf? Fa innahu adha Allah wa rasulahu, kwa sababu yeye amemuudhi Allah na mtume wake. Akasimama mmoja katika masahaba akiitwa Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu. Baadhi ya ahli ilmu wanasema Muhammad ibn Maslama ibn ukhti Ka'b, alikuwa ni mtoto wa dada yake Ka'b, mjomba. Akasema ana lahu, mimi niko kwa ajili yake. Tuzungumzia mahaba ya masahaba kumpenda mtume. Sasa hawakuwa tayari kuona kikwazo chochote kikimkwaza mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa tayari. Abdullahi mtoto wa Abdullahi bin Ubay bin Saluli alimuona mtume anakunywa maji sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nibakishie haya maji ambayo yamepatwa na mdomo wako, niende nikampe baba yangu anywe, huenda ikamuondoka ile hali ya unafiki kwenye moyo wake. Rasul akambakishia alayhi salatu wasallam, akaenda nayo yale maji kwa baba yake, akamwambia baba, kunywa asakul khairi. Kakuondoka hiyo hali. Akamwambia mimi nilifikiri umeniletea labda mkojo wa mama yako ni unywe, waniletea maji ya Muhammad. Akarudi kwa Rasuli alayhi salatu wasalam kumwomba idhni aikate shingo yake, aikate shingo yake, yani shingo ya baba yake, sio baba wa kambo, baba yake aliyemzaa. Wale walipokuwa, yani hawakuwa tayari masahaba kuona Rasul anakwazika au kama kuna mtu anamkwaza Rasul alayhi salatu wasallam. Kikubwa Rasul akamwambia endelea kumtendea mema mzazi wako, na yeye halipizi baya kwa baya, kulipa baya kwa jema. Kanzu yake ndiyo aliyotoa akakafiniwa Abdullah bin Ubay bin Salul kuingizwa kwenye kaburi, kanzu ya Rasul alayhi salatu wasallam. Yuallimu al-umma. Muhammad bin Maslama akamwambia Rasul, atuhibbu an aqtula, suala la mimi kumuua walipenda? Akamwambia naam. Na kwa nini siwe hivyo? Na yeye amemuudhi Allah na kamuudhi Rasul alayhi salatu wassalam. Akamwambia idhan li faliakul, sawa, lakini ya Rasul Allah, niruhusu nikaseme kwake yeye lolote baya kukuhusu wewe, niruhusu nikaseme neno ambalo dhahiruhu Al-adawa, dhahiri yake aelewe yule bwana kwamba mimi nina uadui na wewe, yani hila, nifanye hila. Qal, mtume akamwambia qul, kaseme lolote dhidi yangu. Akamwendea Ka'b ibn al-Ashraf akamwambia inna hadha ar-rajula qad annana, hakika huyu jamaa, huyu bwana huyu Muhammad ameshatuchosha, atudai sasa hivi tumpe sadaka. Wa innahu yatlubu minna sadaqa, anatutaka tumpe sadaka sasa hivi, atutaka pesa. Qal, akasema wa aidan wallahi latamallunnahu, wa aidan, na bado simajifanya nyinyi mampenda, na bado kwa taarifa yenu, na apa kwa Allah latamallunnahu, kwa maana mtaona kwa Muhammad mengi zaidi ya haya mpaka mtamchoka. Ni jitu lazungumza kwa chuki, kwa msukumo wa chuki dhidi ya Rasul alayhi salatu wassalam. Qal, akasema Muhammad bin Maslama, inna qad ittaba'nahu al'an, itakuwaje lakini sasa tayari sisi tumeshamfuata. Wa nakrah an nada'ahu, jambo la kumuacha halitufurahishi kwa sasa hivi, hata nandhura ila ayi shay'in yasiru amru, acha tubaki naye tuone jambo lake litaishiria wapi. Kisha akamwambia waqad aradtu an tuslifani salafa, lakini nimekuja unikopeshe uniazime. Kwenye riwaya waski mbili za shairi au waski moja wa shairi, nazime chakula waski moja au waski mbili. Waski moja ni jishi 60, 60 saa. Akamwambia fama tarhanuni, utaweka kipi rehani? Takupa unachokitaka katika chakula, lakini eka rehani. Kipi utakiweka bondi hapa kibakie mpaka hiyo siku utakayorejeshea nikupe kitu chako. Qala ma turid, akamuuliza kwani wewe wataka niweke bondi kitu gani? Qala, akasema tarhanuni nisaakum, muniweke bondi wake zenu hapa. Angalia lugha ya huyu fasik mujrim, wake zetu tuwalete wakae rehani kwake yeye. Akamchomoka akamwambia kaifa narhanuka nisaana wa anta ajmalu al-arab, litawezekanaje hilo la kuweka rehani wake zetu kwako ilhali wewe ni mzuri katika Waarabu, wewe ni mzuri wa Waarabu, na mara nyingi wanawake humili kuvipenda vizuri, kwa maana watafitinika kwako wake zetu. Akamwambia farhanuni auladakum, basi vijana wenu wa kiume nileteeni wakae hapa rehani, vijana wenu nileteeni wawe rehani kwa chakula mtakachowapa. Qala kaifa narhanuka abnaana, itawezekanaje kuwaeka rehani vijana wetu wa kiume? Fayusabu ibnu ahadina, itokee aje atusiwe mtoto wa mmoja wetu. Fayuqal, ije isemwe ruhina biwasqin au biwasqaini min tamrin hadha arun alaina, aje atukanwe mtoto wa mmoja wetu, aambiwe na watu mtaani, wewe una maana wewe, baba yako angekuweka bondi wewe kwa pishi moja ya tende, wewe una maana. Hii kwetu ni aibu bwana, ni fedheha. Walakin narhanuka al-la'ma, lakini sisi tuko tayari kuweka rehani kwako ala za kivita. Tekniki inaanza hapa.
Ili siku atakayokuja kukomboa au kulipa ile rahani na silaha aone jambo la kawaida. Wana nini wale? Wamebeba nini wale? Wamebeba mkuki, wana upanga. Unakuja kurudisha bondi lao hao. Akakubali. Wawaadahu an yatiyahu bil Harith, akamwambia nitakuja siku hiyo na wenzangu, nitakuja na Al-Harith ambaye Harith bin Aus bin Muadh wa Abi Abs ibn Jabr ambaye ni Abdurrahman bin Jabr wa Abbad ibn Bishr, akawataja hawa. Kisha ikafika ile siku, fajau, wakaja lailan, fadauhu, wakamuita lailan, wakati wa usiku. Akashuka kutoka juu ya jengo lake, akashuka chini. Mke wake akamwambia, inni asma'u sautan yaqturu minhu ad-dam, hawa wanaokuita hao, hiyo sauti yao waliokuitia, nasikia sauti hiyo inayochuruzika damu. Ni sauti lakini kama vile yachuruzika damu hiyo sauti hiyo. Inaonekana kwamba anamwambia, mbona kama umekuja na hatari hao? Akasema, inma hadha Muhammad ibn Maslama, huyo ni Muhammad ibn Maslama. Ikiwa nasihi ni mtoto wa dada yake, manake huyo si ni mjomba, huyo ni Muhammad ibn Maslama. Wa radhi'uhu, na aliye naye ni mtu aliyenyonya naye, ndugu yake katika arradhaa. Wa Abu Naila, na mwingine pamoja nao ni Abu Naila ambaye ni Silkan ibn Salama. Huyu alinyonya na huyu Ka'b ibn al-Ashraf, walinyonya wote. Kwa hiyo tunamuita akhuhu min ar-radhaa, ndugu yake katika manyonyi, ndugu yake. Na huyo mwingine ni Abu Naila. Wa innal karima law du'iya ila ta'natin laylan la ajab, na itakavyokuwa mke wangu mtu muungwana mkarimu akiitwa kwenye hatari wakati wa usiku hutoka. Yana liwe hilo ambalo unalicholea. Mimi ni mtu mkarimu, siwezi kujificha chumbani wakati wa mapambano ya usiku. Mtu mkarimu aitwapo kwenye mapambano wakati wa usiku hutoka, akatoka. Qala Muhammad, akasema Muhammad ibn Maslama kuambia wenzake, idha jaa, akifika huyo bwana, anawapanga wale wenzake, fasawfa amuddu yadi ila ra'sihi, nitaukunjua mkono wangu kushika kichwa chake. Fa idha stamkantu minhu fadunakum, nikikikamata vyema kile kichwa chake basi msirudi nyuma, yani malizeni, pigeni panga, basi jambo liishe. Anasema falamma nazala wa huwa mutawashshihun, akashuka ila hali amevaa shuka yake kishingo shingo. Wakamwambia najidu minka riha tib, kwenye riwaya ma raaituka liyawmi riha, hatujawahi kunusa harufu nzuri ya uturi mithili ya harufu hii ya leo. Qal, akamwambia naam naam, tahti fulana hiya a'taru nisa'i al-arab. Naam, ni kweli hiyo harufu mnayosikia ni kweli, niko na fulani hapa. Akamtaja mke wake. Na huyu kama kuna watu wataalamu wa uturi katika Waarabu ni huyu mwanamke niliokuwa naye. Wanasema katika riwaya, wakana Ka'b haditha ahadin bi'ursin, hakuwa na muda mrefu ameingia kwenye ndoa.
Kwa bado kuna yale mashamshamu ya ndoa, harufu harufu za mwanzo mwanzo. Mtu akioa mwanzo mwanzo kuna harufu harufu fulani anazo. Ukimpitia hivi karibu ajua ukachukua jiko huyu. Ananukia nukia, singo si singo, kadha si kadha. Qal, akasema Muhammad kumwambia Ka'ab, fata'adhan li an ashumma minhu, unairuhusu kunusa manukato hayo? Qala na'am, fashumma. Akamwambia naam, nusa. Akapeleka pua yake akanusa ile harufu nzuri kwenye kichwa cha Ka'ab. Thumma qala ata'adhan li an a'ud, waniruhusu nirudie tena? Akamwambia naam. Akakikamata vyema kile kichwa kama vile anakinusa. Kisha akamwambia wenzake, dunakum dunakum, yani haya jamani, fanyeni kazi yenu. Pigwa panga pale pap, akafa. Wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampasha ile habari iliyomfurahisha na akawaombea dua. Muhammad bin Maslama ibn ukhti Ka'b, kama wanavyosema baadhi ya ahli ilm, ni mtoto wa dada yake Ka'b. Kwa mahaba yao ya dhati kumpenda Rasul alayhi salatu wasallam, hawakuwa tayari kumuona yeyote anakuwa ni kikwazo juu ya salama na furaha ya yule wampendaye ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu pendo la dhati linapelekea kulia kwa kilio cha umpendaye na kufurahi kwa furaha ya umpendaye. Hayatofautiani haya. Ikawa unampenda analia, wewe wacheka, au anacheka wewe umenuna, haya hayaendani. Kwa ili itimie furaha ya Rasul alayhi salatu wassalam ni kumuondoa Kaab, aondoke Kaab. Na ndio maana ile aya an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, nabii ni aula, ana haki zaidi kwa waumini kuliko waumini nafsi zao. Kwa maana ikibidi Muislamu afe ili ibaki heshima ya Rasul, afe ili ibaki furaha ya Rasul, afe ili ibaki da'wa ya Rasul, afe. Sababu an-nabiyyu aula bilmu'minin. Haya ni baadhi ya mengi ambayo tumeyasoma kuonesha mahaba waliokuwa nayo masahaba kwa Rasul alayhi salatu wassalam, kwa haya ambayo mmeyasikia na mengine ambayo tukuyasoma. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.